Tifa Media.
Everywhere.
Utafiti ni muhimu sana kwa maendeleo ya nchi yoyote duniani. Tanzania ikiwa ni mmojawapo wa nchi zinazoendelea. Utafiti unahitajika zaidi kwa ajili ya utoaji wa majibu ya changamoto tulizonazo za kijamii, kisiasa na kiuchumi kwenye jamii yetu. Utafiti ni njia ya kupata utatuzi wa mambo fulani ya jamii na mazingira ya kibinadamu kwa njia ya kiuchunguzi unaotumia nadharia ya kitaalamu. Tanzania kwa sasa ina vyuo vikuu vingi ambapo tunavitumia vizuri kupata wataalamu mbalimbali. Hii imepelekea Mheshimiwa Mizengo Pinda, Waziri Mkuu mstaafu wa awamu ya 4, kuiomba serikali yetu kutumia tafiti hizo ili kuliwezesha taifa kusonga mbele, kama anavyotuelezea.
Tuna vyuo vikuu sasa vya kutosha, na ndio maana unakuta tuna uwezo mkubwa sana wa kutoa vijana sasa walioelimika vizuri tu. Lakini kimoja ambacho unakuta wanafanya pale ni zile tafiti wanazozifanya kwenye maeneo mbalimbali. Kwa hiyo unaweza ukaamua wewe unataka kutafiti juu ya jambo fulani, lakini wakati mwingine unaweza ukaambiwa katafiti juu ya jambo fulani. Sasa hizi tafiti kwa upande wa serikali zinaweza vile vile zikatoka serikalini moja kwa moja. Wanafunzi safari tungependa wafanye utafiti juu ya jambo hili na jambo, alafu mturudishie matokeo ya hizo tafiti ili tuone na sisi namna tutakavyoweza kuzitumia. Upande mmoja. Lakini upande wa pili hatujachelewa. Hata hizo ambazo wanazo nyingine documents nzuri sana zimejikita kwenye maeneo ambayo kwa kweli angeweza kusaidia sana, lakini sasa hakuna mtu anayeyataka. Kwa hiyo na wenyewe wameyaweka pale mabuku mazuri yako tu, ukienda library utasoma na nini. Sasa ili inakuwa ni for academic purpose, lakini tungeweza kuzitoa zile tukazileta sasa kwenye serikali. Jamani, hebu angalieni study iliyofanywa na huyu bwana, angalieni recommendation alizozitoa. Hizi zikifanyika vizuri, hiki kinachotusumbua unaweza kukuta tukapunguza sana kelele zake. Mfano mzuri, tungepata watu wakajaribu kuresearch kwa nini magomvi kati ya mkulima na mfugaji yanazidi kuongezeka, tatizo liko wapi? Maana sisi wenyewe ndani ya serikali tuna mambo mengine mengi, routine issues nyingi. Hata ukisema ufanye utafiti una muda wa kufanya, sio rahisi, lakini wenzetu hawa wanao. Akikurudishia pepa ile atakuwa amefanya vitu vingi sana kiasi kwamba vingine hata kujua ulikuwa hujui. Unavitumia vile sasa kutafuta suluhu na majibu ya tatizo hilo. Miaka miwili mitatu nasikia kelele zimepungua. Nyingi zitakuwa za kisera, nyingi zinaweza kuwa za utekelezaji. Kwa hiyo nilikuwa nadhani ili eneo la wasomi hawa tusiache tu wanafundisha na makaratasi wamejaa nao kule. Nadhani serikali tuwe na interest sasa ya kunyofoa baadhi ya vitu kuvileta huku tuweze kuvifanyia kazi kwa size kubwa. Inawezekana wanafanya lakini kidogo kidogo kidogo. Vio vyote hivi tungeweza kuwa na documents nyingi tu ambazo zingeweza kutusaidia sana.
Bwana Anset Asei ni mhitimu wa chuo cha diplomasia cha Dr. Salim Ahmed Salim, ambaye katika shahada yake alifanya utafiti kwenye kiwanda cha nguo cha Urafiki cha Dar es Salaam. Anset anasema,
Nimefanya kozi ya Strategic Leadership and Governance katika chuo cha Dr. Salim Ahmed Salim Center of Foreign Relations Kurasini iliyoko Dar es Salaam. Maana kozi ile ina mambo mengi kidogo, ni kozi ya kimikakati, na unajua katika maisha ya binadamu ya siku zote mikakati ni kitu cha msingi sana. Kila siku kuna mikakati, yani lazima uwe na mikakati ya kila siku, ya siku kwa siku, ya maisha ya muda mrefu, ya nini. Mikakati ndio kitu cha msingi katika maisha. Binadamu haishi bila mikakati. Hata kama anapata changamoto ya maji, ataweka mikakati hivi, baadaye mimi maji niyapate yapi kwa karibu. Kwa hiyo mikakati ni kozi ambayo ni ya msingi sana, ni pati ya maisha, yani ni iko kwenye maisha, lazima iwepo kwenye maisha. Kwenye uchumi vile vile, strategy ndio inaweka misimamo, inatengeneza ile diplomasia gani tuende nayo kwenye nchi fulani, tuweze polisi yetu iweze kukubalika nchi za nchi, au iweze kutuletea manufaa kama tulivyo. Strategy ndio watu wanakwenda wanatumwa wakachore vita, kwamba vile vita vitapita wapi. Je, wapi kuna wanyama wakali watashambulia wanajeshi? Wapi kuna magonjwa labda malaria yatashambulia askari wetu? Wapi watapata challenge za labda maji yale sio mazuri kwa kunywa, watapata typhoid? Wapi tunachora vita, vita hii itapita hapa, itapita hapa na tutashinda hapa, tutashinda hapa. Weakness tuliyosoma kule ni hii na hii na hii. Kwa mfano mimi nilikuwa nimefanya research moja pale hapo Urafiki, ni kuangalia policy, sera, namna gani sera inafanya kazi pale. Nikakuta sera inataka kwamba watengeneze ajira nyingi, Watengeneze mapato ya mtu mmoja mmoja, wanasema standard of living, wapandishe kiwango cha GDP, kipato cha nchi GDP. Lakini unakuta Mchina amekuja pale kama mwekezaji, yeye anazalisha kutokana na anavyotaka, sio kutokana na sera inavyotaka. Sasa sisi tunatakiwa kwenda pale kunyoosha hivyo vitu na upeleke mtu mwenye kuweza kujua hapa wanakosea wapi, kama ni kweli unataka solution. Tuachane na unafiki. Sasa hivi chuo kimeanzisha utaratibu kwamba vitu vyote research nini zinawekwa kwenye website ya Afrika nzima. Kwa hiyo ukiingia pale unakerwa kitu fulani, unataka mtu wa strategy, utakuta list ya watu. Utaangalia nani amedadavuka vizuri kwenye mambo yake. Utasema huyu nikimtumia kwenye hii mambo yangu inaendana naye, atanifanyia. Kwa hiyo sasa hivi ulimwengu uko kwenye kiganja. Zee unaingia tu hapa kaka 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 unampata Anicet Asei, analyst and specialist of intelligence.
Dr. Antonio Kimambo ni mhadhiri katika chuo cha diplomasia cha Dr. Salim Ahmed Salim. Ni yeye ndiye aliyesimamia utafiti wa Bwana Anicet Asei. Akizungumzia utafiti huo anasema,
Chuo hiki kimekuwa kikiitwa Mozambiki Tanzania Center for Foreign Relations kwa muda mrefu, lakini hivi karibuni Rais amefanya mabadiliko ya jina na sasa taasisi inaitwa Dr. Salim Ahmed Salim Center for Foreign Relations. Pamoja na majukumu mengine nilionayo, ninasimamia tafiti za wanafunzi katika level tofauti tofauti, wakiwepo wanafunzi wanaofanya shahada ya kwanza, first degree, lakini pia wakiwepo wanaofanya shahada ya pili, masters. Chuo hiki kina train watu, samahani nitakuwa natumia Kiingereza hapa na Kiswahili kwa code switch, katika tasnia ya International Relations and Diplomacy, mahusiano ya kimataifa na diplomasia, katika ngazi ya certificate, lakini pia katika ngazi ya diploma na ngazi ya degree. Lakini katika ngazi ya masters chuo kinatoa program inaitwa Strategic Governance. Kwa hiyo ni masters degree in strategic governance. Na kwa hiyo wanafunzi ambao wanafanya kozi hizo wanafanya pia utafiti. Na kwa kweli mmoja katika wanafunzi wangu ambao nimewasimamia, kwa sababu hii ndio program ya kwanza ya masters, wamegraduate kwa mara ya kwanza juzi tu hapa tarehe 30 Novemba. Mmoja katika wanafunzi wangu aliyemaliza vijuzi anaitwa Anicet Asei. Yeye alifanya utafiti juu ya the impact of strategic governance policies on textile industries in Tanzania, akiwa anaangalia pale Urafiki. Ni kama case study, hatuiti case study kwenye, kwa sababu alifanya action research, tulisema tu alifanya utafiti wake Urafiki, kiwanda cha nguo pale Ubungo. Kwa kweli mimi sikuwa najua kwamba kinaendelea mpaka leo, lakini kumbe kipo, kiko chini ya China na Tanzania. Of course kimekuwa hivyo miaka mingi, lakini kwa bahati mbaya mimi nilikuwa najua pengine hata kufa kilikufa kabisa. Nikupitia mwanafunzi wangu huyu Asei nikagundua kwamba bado kipo kinaendelea na wapo wafanyakazi pale wa Tanzania, lakini hata wageni wa China. Sasa kwa nini hakisikiki ni kwa sijui. Kwa hiyo alikuwa anaangalia impact hiyo ya strategic governance policies, yani miongozo ya kiutawala, ya kistratejia kwenye kiwanda hicho. Impact yake ni nini? Na labda ni kwa nini kiwanda kinaonekana kinasinzia. Na sio kiwanda hicho tu, nature ya viwanda vya namna hiyo Tanzania. Uzuri moja ni kwamba sasa hivi unajua kwamba issue kubwa ya nchi ni kwamba tunaangalia uchumi wa viwanda. Kwa hiyo huyu ndugu Asei kwa kweli mimi alinifurahisha kwa sababu alifanya utafiti kwenye eneo ambalo ni nyeti sana katika kuangalia uchumi wa nchi. Alikuwa anajiuliza kwamba kila akipita huko mtaani akaangalia watu, anaona mavazi waliovaa, kwa nini haya sio mavazi ya viwanda vyetu wenyewe? Kwani wao Urafiki au NIDA, viwanda vyetu vya textile hivyo vya nguo, hawawezi wakatengeneza nguo ambazo wewe ndugu yangu au mimi tukavaa kama Watanzania na kujivunia, na uchumi wetu ukakua kwa namna hiyo, kwa mantiki ya viwanda. Kwa hiyo akawa anajaribu kujiuliza shida nini, akaona pengine tatizo linaweza kuwa kwenye miongozo, policies. Kwa hiyo akaweka study yake, akaifocus sasa kwenye hiyo kwamba angalia impact ya hizi policies, na hasa kwenye governance, kwa sababu Kitu kikubwa kinachoendesha hizi taasisi zetu kwa kweli ni uongozi, utawala kwa ujumla. Kwa hiyo katika kuangalia hiyo miongozo inafanya kazi kwa kiwango gani, katika kuangalia namna hiyo, kwa kweli ikawa ni interesting na ilinifurahisha kwa namna hiyo. Bahati ameweza kufanya utafiti wake vizuri na kwa kweli watakaobahatika kusoma kazi yake wataona sasa findings za study yake. Siwezi kusema hapa kila kitu. Wataona hizo findings za study yake na hata zile recommendations ambazo amezitoa. Document kama hii ni muhimu sana kwa nchi, na hasa kama stakeholders na wahusika wengine katika masuala ya viwanda na huko serikalini, kama watakuwa wanasoma hizi tafiti na kuona watu wamegundua nini na wanapendekeza nini.
Tafiti nyingi zinazofanywa na watafiti wetu huandikwa kwa lugha ya Kiingereza badala ya Kiswahili ambacho ndiyo lugha ya taifa. Dr. Kimambo anatoa maoni yake kuhusu jambo hilo, naye anasema.
Na ni ukweli ambao kwa kweli haupingiki kwamba tafiti nyingi zinafanyika katika lugha ya Kiingereza. Imekuwa hivyo miaka mingi. Nashukuru kwamba kwa sasa msisitizo unawekwa sana kwenye lugha yetu ya taifa ya Kiswahili. Na nadhani nitoe tu wito au rai kwa watafiti kwamba imefika wakati sasa tujikite pia katika kufanya tafiti zetu kwa lugha ya Kiswahili. Kwa sababu kama unavyosema, watu wengi sana wanaona wanalalamika kwamba labda lugha ya Kiingereza hawako nayo, hawana uhuru nayo sana. I mean, they are not very free, you see, to share their ideas or express themselves or read things which are written in English. Na kwa namna nyingine ni kama Kiingereza hakiwa motivate sana kufuatilia mambo. Na kwa kweli kwa hii hali tulionayo sasa hivi ya kuweka msisitizo mkubwa kwenye Kiswahili, pengine itaongeza idadi ya watu sasa watakaoanza kusoma tafiti nyingi na kutoa mawazo yao, kwa sababu nimeona pia hata katika watafiti wetu hawa wana changamoto inapokuja kutokea wakati wa kupresent, anatakiwa kupresent kwa lugha ya Kiingereza. Amefanya vitu vingi vizuri tu, lakini namna ya kujieleza pale inakuwa shida, pamoja na kwamba utafiti ni wa kwake, lakini ile kujiachia na kujieleza kifasaha kwa Kiingereza na akaeleweke inakuwa ni shida. Utafiti amefanya kwa Kiingereza, lakini bado shida inakuwa ni kwamba sasa uhuru wa kujieleza na kutoa maoni au kutoa mchango wake kwa Kiswahili anakuwa hana. Maelekezo yanakuwa ni kwamba express yourself in English. Sasa nasema kwamba labda tusiwe na hiyo kasumba kwamba ni lazima tu lugha ya Kiingereza itumike. Tuendelee kusisitiza kwamba hata Kiswahili pia kinaweza kutumika. Nikisema hivi simaanishi kwamba mimi wanafunzi wangu walikuwa na tatizo la Kiingereza, simaanishi hata kidogo, lakini nasema kwa kuwa mimi ni msimamizi wa masuala ya tafiti muda mrefu sasa na ni vyuo tofauti tofauti, nimeona hiyo changamoto.
Tifa Media.
Everywhere.